Nawasihi ndugu zangu, tusiishie tu kwenye matamshi ya kisera na kauli mbiu tu. Lazima kuanzia sasa tufanye kazi ya ziada na tujiwekee viashiria vinavyopimika ambavyo vitaonyesha kweli tumefanya kazi yenye matokeo chanya katika kuboresha mazingira katika eneo letu. Tupunguze nadharia na tufanye kazi kwa vitendo zaidi. Ndugu wananchi, zoezi la kutunza mazingira kwa ajili ya maendeleo ni lazima liwe zoezi shirikishi, kwani peke yetu kama serikali hatutaweza. Hivyo tunahitaji jitihada za pamoja kutoka serikali kuu, serikali za mitaa, taasisi za serikali na zisizo za kiserikali, sekta binafsi, wadau wengine wa jamii, wote kwa pamoja ni lazima tushirikiane kama tunataka kufanikiwa. Hivyo natoa agizo leo hii kwa viongozi wote wa vijiji, viongozi wote wa kata, viongozi wote wa tarafa, wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Manyara, wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Manyara, wakuu wa taasisi zote za serikali kuhakikisha kwamba zinapanda miti na kutunza mazingira katika maeneo yao yanayowazunguka. Vile vile zoezi hili lilifanyika pia katika kila kaya, shule zote kuanzia shule za msingi, shule za sekondari, kwenye maeneo ya taasisi za kidini, kwenye maeneo yanayomilikiwa na taasisi binafsi, na pia kwenye maeneo ya biashara, viwanja vya michezo pamoja na viwanda. Ndugu wananchi wote na viongozi, pamoja na kusema haya, serikali inatambua kupongeza mchango wa sekta binafsi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na mashirika ya maendeleo kama vile Water Aid ambao tuko nao hapa. Hongereni sana, wapigieni makofi. World Vision leo hawapo, lakini watumieni salamu za makofi. Kosita tuko nao, lakini wapo, watumieni salamu za makofi. Na Regreening Initiative tuko nao, lakini pia watumieni salamu za makofi. Tunawapongeza kwenye swala la kuhifadhi mazingira, mabadiliko ya tabia ya nchi na usafi wa mazingira, hususani katika kuhakikisha kuwa wananchi wanakuwa na afya bora na kuondokana na magonjwa mbalimbali kama vile kipindupindu na mengine ambayo msingi wake ni uchafu tu. Hata hivyo, nitoe wito kwenu muendelee kuzingatia misingi ya uzalishaji endelevu, matumizi ya mbinu bora ya uzalishaji na teknolojia rafiki kwa mazingira. Vile vile nawasihi muongoze juhudi hasa katika kuhamasisha, kukuza uelewa na kujenga uwezo wa jamii na taasisi mbalimbali kupambana na uchafuzi wa mazingira kwa kupitia wataalamu wenu, teknolojia na rasilimali fedha. Ndugu viongozi, wananchi na wageni waalikwa, kumekuwa na vitendo vingi vinavyosababisha uharibifu wa mazingira. Vitendo hivi vinafanywa na sisi wenyewe bila kujali athari zake katika jamii yetu. Vitendo hivi ni pamoja na ukataji ovyo wa miti, uvamizi na uharibifu wa mapori tengefu, uvamizi na uharibifu wa vyanzo vya maji, pamoja na uchomaji wetu wa misitu. Kwa mfano, hapa Riroda na eneo la msitu wa asili wa Sangara kumekuwa na ukataji wa miti holela kwa ajili ya uchomaji wa mkaa. Hapa natoa tahadhari, hapa natoa onyo. Wakataji miti ovyo, msije mkasema sikutoa tahadhari. Wakataji wa miti ovyo, msije mkasema sikutoa onyo. Serikali haitaendelea kulivumilia na kulifumbia macho swala hili. Aidha, halmashauri zote, serikali za vijiji, mitaa yote katika mkoa huu wa Manyara Wekeni mikakati ya kukomesha ukataji miti ovyo, uchomaji ovyo wa misitu, kuzingatia kilimo hifadhi na kuhakikisha mnarejesha misitu, ikolojia ya uoto wa asili katika maeneo yenu, hususani maeneo ambayo miti ya asili iko kwenye tishio kabisa la kutoweka na vyanzo vya maji viko katika tishio la kuathirika.
WaterAid Tanzania na wadau wote tunao furaha kubwa kwa siku hii ya leo wilayani hapa Babati, na kwa ujumla tunashukuru nyote kwa kuwasili katika uzinduzi wa kampeni hii ya uhamasishaji wa uhifadhi wa mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wananchi wa Babati hususan wa tarafa ya Gorowa tunawashukuru kwa kuendelea kutupa heshima kubwa sisi WaterAid kutusikiliza, kwani kwa pamoja tunatambua kwamba pasipo mazingira salama jamii yetu haitakuwa salama. Labda nitambulishe kidogo shirika la WaterAid ni kwamba limeanza kufanya kazi nchini kuanzia mwaka 1983 likifanya kazi kwa karibu sana na serikali, asasi za kiraia, mashirika binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali, na imechangia kuongeza upatikanaji wa maji, usafi wa mazingira na usafi binafsi, yani WASH. Kupitia miradi yetu maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na miradi ya maji safi salama, ujenzi wa vyoo, ujenzi wa vifaa vya kunawia mikono kwenye taasisi za shule pamoja na taasisi za afya, tumeweza kuwafikia wakazi zaidi ya watu milioni 8 nchini Tanzania. WaterAid tumejizatiti kufanya upatikanaji wa maji safi, vyoo bora na usafi wa mazingira ni ikiwa jambo la kawaida kwa kila mmoja kama maono yetu yanavyosema. Tangu tulipoanza maono haya kama taasisi, tumebaki kushughulikia mambo makubwa matatu katika ngazi ya kaya, taasisi za huduma za kijamii hususan zile za afya na elimu. Tunaamini kwamba mambo haya matatu, yaani maji safi, usafi wa mazingira na siha mwilini, tunaweza kushirikiana kujiondoa kwenye umaskini na kubadilisha maisha yao kwa salama na nafuu yetu. Katika kupambana na jitihada za kupatia jamii maji safi na usalama, wataalamu wote ulimwenguni wamebaini kwamba zipo changamoto nyingi zinazoweza kuchangia kusorotesha kufikia malengo ya jitihada hizo, ikiwemo kijiografia, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na upatikanaji wa rasilimali ya kutosha katika kuwekeza katika miradi ya maji. Hapa wilayani Babati, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupe taarifa kwamba hivi majuzi tu shirika WaterAid liliweza kukamilisha mradi wa maji wa awamu ya pili na kukabidhi kwetu hapa tarafa Gorowa kwenye kijiji cha Sangara. Tuna furaha kubwa kwamba mradi huu uliweza kuwafikia wananchi wenye uhitaji kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na taasisi zote zilizoshirikiana nazo, ikiwemo msaada mkubwa sana kutoka ofisi ya mkurugenzi pamoja na RUWASA. Ndugu mgeni rasmi, sisi sote tumekuwa mashahidi wa namna mabadiliko ya tabia nchi yameweza kuleta athari katika ukanda wa mashariki na sehemu mbalimbali. Umelisema Mheshimiwa mgeni rasmi kuhusu swala la mvua ambazo zinakuja bila ratiba, mafuriko, na zikija saa nyingine zinakuwa na mafuriko au mvua zinakuwa chache. Yote hiyo ni katika athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hali hii kwa kiasi kikubwa kabisa inaathiri upatikanaji wa huduma za kijamii katika taasisi mbalimbali pamoja na majumbani metu. Kwa kuzingatia hilo, WaterAid kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Babati pamoja na wote kwa halmashauri ya wilaya imeona umuhimu wa kufanya kampeni kwa njia ya mbinu mbalimbali ili kuhamasisha wananchi kutambua athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na tabia hasi za usafi.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, Ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi, tunakutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.